Kati ya wasanii ambao natamani wangekuwa wanatokea hapa nyumbani Tanzania ni Innos B, maana Innos B kwa sasa amekuwa ni mtu rafiki sana na nyumbani hapa Tanzania. Yaani toka ametoa nyimbo na Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye Watanzania wanampenda sana na amekuwa akifuatiliwa sana na Watanzania. Na this time kaweza kumbless Rayvanny kwenye albamu yake ya Sound from Africa na nyimbo yao inaitwa Kelebe. Hii nyimbo ni ya kuchezeka kama unaofahamu wa Kongo, yani wa Kongo asilimia kubwa ni wanapiga madude fulani hivi ya kuchezeka, yani lazima tu utabang, lazima tu utaruka, hata kama umekaa klabu umetulia, itabidi tu uamke tu, hauna namna. Kwa hii nyimbo ndo hivyo inaitwa Kelebe, na humo ndani Innos B kaimba Kikongo, na Kikongo sifahamu ni lugha gani, ila kama wewe unafahamu Wakongo wanaimba lugha gani ile au lugha aliyoimba Innos B, unaweza ka comment hapo chini kwenye comment section ili wote tuweze kujua. Lakini pia Innos B kaimba Kiswahili. Tunafahamu kama Innos B anaweza kuimba Kiswahili ama anafahamu kuzungumza Kiswahili. Humu kaimba we dem ni balaa, yule dem ni balaa, maneno kama hayo. Pia kamtaja Don Mendez. Don Mendez kama tunafahamu ni Sallam SK. Na alivyomtaja Don Mendez, kama unafahamu wa Kongo namna wanavyotaja majina kwenye upande wa nyimbo, utasikia Don Mendez. Yaani wana kastaili fulani ambapo ni kipekee yake. Kwa hiyo naye amemtaja Don Mendez, lakini pia ameweza kusema A E I O U, yani ni nyimbo yenye maufundi fulani hivi ya kipekee. Lakini Rayvanny nayo kwenye hii nyimbo katisha hatari. Hii ni Friday News na mimi ni Kenny Ali.